Neno ambalo Mungu ametupa leo ni mkutano wa kweli. Kwa hivyo, katika utangulizi, watu hukutana na aina nne za watu. Na kwanza kabisa ni mkutano wa wazazi. Ingawa sikuchagua kukutana na wazazi wangu au nimekutana na wazazi wangu, na kupitia wazazi wangu nilizaliwa katika nchi yangu. Baadhi yenu wanaweza kuwa na wazazi matajiri na hata wengine wenu mna wazazi ambao ni maskini. Na nyinyi wazazi mnaweza kuwa na nguvu au huenda msiwe na nguvu. Na sio wazazi wanaochagua kukuzaa. Na katika Biblia, Hana alitaka kupata mtoto, lakini ni Mungu aliyemzuia kupata mtoto. Na haijalishi ni kiasi gani wazazi wako wanataka kupata mtoto. Ikiwa Mungu haruhusu, hawawezi kupata mtoto. Vivyo hivyo, watoto sio mali ya wazazi. Ikiwa huwezi kuamini ukweli kwamba Mungu alikufanya kuzaliwa kutoka kwa wazazi wako, basi utapata makovu. Na wazazi matajiri na wazazi maskini wote walifanywa na Mungu. Na ikiwa huwezi kuamini hii, basi utapata makovu ya kiroho na utamfanya hivi karibuni mzazi wako. Na kwa sababu hiyo, unaweza kupata mpango wa Mungu au Mungu wa hivi karibuni. Na kwa sababu wasioamini katika Mungu hivi karibuni wazazi wao, kwa sababu hiyo wana makovu mengi na pia nia mbaya. Na pili, unaweza kupata nafasi ya kukutana na walimu. Wengi huenda shuleni na kulingana na mwalimu wa aina gani unayekutana naye, inaamua maisha yako ya baadaye, na ni walimu wazuri na wengine wao sio wazuri. Na kwanza, lazima uwe mtu ambaye lazima atambuliwe na walimu wako. Na unawafanya walimu wako kuwa maarifa kama yako. Na ujuzi na hata hekima hii itakusaidia kuishi katika ulimwengu huu. Lakini huo sio ukweli. Na walimu waovu zaidi ni wanatafuta wanafunzi bora zaidi. Na ndiyo sababu lazima uwe mtu ambaye anatambuliwa na walimu wako. Na tatu ni mkutano na marafiki. Na wengi hawasikilizi wazazi wao, lakini wanawasikiliza marafiki zao. Na marafiki wa karibu wa Hawa katika Biblia walikuwa nyoka. Na shetani aliingia ndani ya nyoka na kumdanganya Hawa kupitia nyoka. Na hata hivi sasa kupitia marafiki anakufanya ufanye uhalifu au kuchukua dawa za kulevya. Wanaweza kuonekana kama wanakusaidia sana, lakini mwishowe wanakufanya ushindwe. Na ndio sababu ni muhimu sana kukutana na marafiki ambao wanaweza kukupa ushawishi mzuri. Na ikiwa utakuwa marafiki ambao hukupa nia mbaya na maadili mabaya, basi utaishia kushindwa. Na mwisho ni mkutano na mwenzi wako. Mwenzi na bibi harusi ni baraka kubwa zaidi ambayo Mungu amempa Adamu ambaye alikuwa na mwenzi wake Hawa. Na Mungu akawaumba wawili hao kusaidiana. Na wengi wanaoa tu kwa muonekano wa nje. Na wanachumbiana na mtu kwa sababu wao ni wapweke tu. Na watu wengine wanafikiri kwamba maisha yao yatakuwa bora ikiwa wataoa watu wengine. Na wengi wao husema uongo wakisema kwamba nitakulinda na hata kukupenda milele. Mtu ambaye hawezi hata kulinda maisha yake mwenyewe, na usiwe na kutokuelewana kwamba maisha yako yatabadilika baada ya kukutana na mwenzi wako. Na aina hizi nne za mkutano, watu wengine tayari wameifanikisha na wengine hawawezi. Na sio kama nilitaka wazazi wangu, lakini nilizaliwa kutoka kwa wazazi wangu. Na nifanye nini? Na hata ikiwa umeshindwa aina nne zote za mkutano, unachohitaji ni kufanikiwa kwenye mkutano huu, na ni mkutano na Mungu. Kila mwanadamu ana shida ya kiroho na wanafikiri kwamba wao ndio mabwana wa maisha yao. Lakini Biblia inaonyesha kuwa wao ni mabwana wao. Katika Mwanzo 3, Adamu na Hawa walifanya dhambi ya kutotii neno la Mungu na kujitenga na Mungu. Na hawakutii neno la Mungu kwa kusikia neno la Shetani. Na wazao wote wa Adamu na Hawa walizaliwa katika laana na katika dhambi, na katika kitabu cha Waefeso 2:2 wanafafanua wanadamu kama mlikuwa wafu katika dhambi na makosa. Na kutoka wakati huo hawana njia ya kumjua Mungu wala kukutana na Mungu. Na ndiyo sababu walianza kuabudu sanamu na waliishi katika utamaduni ambao hakuna Mungu, na wanafuata mwili na waliishi kama mtoto wa majanga. Kwa hivyo, wanadamu wote hawawezi kuwa na furaha. Hakuna njia ya wao kumjua Mungu wala kukutana na Mungu. Na kama vile maandiko ya leo kwamba wokovu haupatikani kwa mtu mwingine yeyote, na ndio sababu wokovu unabadilisha hadhi yako kutoka kwa mtoto wa shetani hadi mtoto wa Mungu. Na kwa sababu shetani haonekani, basi hakuna njia ya sisi kupigana naye. Na hata hivi sasa, njia ambayo shetani anatudanganya kwa kusema kwamba utakuwa kama Mungu, hali yako, hatima yako, huwezi kamwe kuzibadilisha. Na hiyo ndiyo sababu Mungu alikuja duniani kwa kuvaa mwili, na hiyo ndiyo njia ya Mungu. Na watu hujaribu kukutana na Mungu kwa njia yao wenyewe ni dini. Na ndiyo sababu haijalishi jinsi wanavyofanya njia bora, hawawezi kamwe kukutana na Mungu. Hata kama watakutana na familia nzuri, marafiki wazuri, na hata walimu wazuri, na hata washirika wazuri ambao hawajui Injili, basi hawawezi kuwa na furaha. Na wote wanadanganywa na kudanganyika na mafanikio bandia na kushindwa bandia. Na suluhisho pekee ambalo Mungu alimpa mwanadamu ili kuokoa ambalo ni Yesu Kristo. Na katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 inasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na hata uzima. Kristo ameharibu kazi ya mashetani, na Kristo amesamehe dhambi zote za mwanadamu, na Kristo ndiye pekee aliyeonyesha upendo wa Mungu. Na wakati tunapomwamini jina lake, kwamba tunakuwa watoto wa Mungu. Na wadini wanafikiri kwamba wanaweza kukutana na Mungu ikiwa wataweka juhudi nyingi, na kisha wanasema kwamba walipokea wokovu kwa vitendo. Lakini kwa Injili, kwa sababu Mungu anajua kwamba mwanadamu hawezi kamwe kutatua shida zao wenyewe, kitu pekee tunachohitaji kufanya ni kuamini jina lake. Hata imani ya kumwamini Kristo ni neema ya Mungu. Sio tu kama unaweza kumwamini Mungu kwa sababu tu unataka. Mtu ambaye alipimwa na shetani, ni haki kwao kutomwamini Kristo, na kutomwamini Kristo hakuna tena. Na mawazo na moyo wote ambao wanadamu wanao lazima walaaniwe. Na ndiyo sababu kwa kutambua ukweli kwamba haiwezekani kabisa ni mwanzo wa wokovu. Na ndiyo sababu tunakiri kila wakati kwamba hatuwezi kuacha maisha yetu isipokuwa Kristo.
Na wakati unapomwamini Yesu, mabadiliko yako ya zamani, ya sasa na hata mabadiliko yako ya baadaye. Na kwa nini nilizaliwa kupitia wazazi wangu? Ilikuwa tu kuokolewa kupitia Kristo. Na niishi vipi maisha yangu? Maisha yangu naweza kuishi kupitia Kristo. Mungu anataka tufurahie baraka za watoto wa Mungu. Na kupitia Kristo, Mungu anataka tupeleke injili hii kwa watu ambao hawaijui. Na wengine wanasema tutubu na hatuhitaji kufanya matendo mema. Na wale wanaosema hivyo, ukiwaangalia kwa karibu hawafanyi hivyo. Na wengine wanasema kwamba Yesu atakuja hivi karibuni, lakini Yesu hatakuja hivi karibuni. Na wakati ambao unaamini kwamba yuko pamoja nanyi kama Roho Takatifu na asiyeonekana machoni mwetu kama Roho Mtakatifu, na anakuongoza na kukulinda kupitia neno na kupitia wale watu wanaojua siri hizo, Mungu anakupa majibu ya kweli ya kuwa mtoto wa Mungu. Na kwa wale ambao wameokolewa, ratiba ya mara tatu hakika itakuja. Yesu alikuja kwa wanafunzi na katika Mathayo 4 mstari wa 19 kwamba nifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu, na tunamfuata Yesu kwa neno lake. Na kwa kuamini kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa kweli ni sala. Na wakati unapomwamini hii, Mungu atakupa ushahidi. Na huo ni uinjilisti. Na anasema kwamba ikiwa utapeleka hii basi Mungu atafanya kila kitu kwa utukufu wake na kwa utukufu wa Kristo. Ikiwa unahitaji msaada wa kifedha, basi Mungu ataujaza na Mungu atakupa agano ambalo litamtukuza. Ndiyo tunahitaji pesa nyingi, lakini hilo sio lengo letu. Na ikiwa daima unatembea na Mungu na kuongozwa naye, basi ikiwa ni lazima Mungu atajaza msaada huo. Ukimfuata Kristo, utapata utume wako na pia utambulisho wako. Na hiyo ni ungamo la Paulo katika sheria ya kwanza. Na katika kitabu cha Matendo 9 mstari wa 15 inasema kwamba kwa nini Kristo alinichagua ni kupeleka injili hii kwa Wayahudi, mataifa na Wagiriki. Na katika kitabu cha Wagalatia mstari wa 2:20 kwamba nimesulubiwa na Kristo na kwa sasa siishi tena bali Kristo anaishi ndani yangu. Na kuna mambo matatu ambayo unahitaji kukumbuka, na wanafunzi hakika watakabiliwa na ratiba za wakati huu. Na pili, wale ambao wameokolewa watakabiliwa na mambo haya matatu. Na kwanza kabisa, ulilaani wasiwasi wako wote. Ikiwa una wasiwasi, basi shetani hakika atakushambulia kupitia wasiwasi hilo. Na wale ambao wameokolewa, hatima yao haitabadilika. Hata hivyo, wana wasiwasi na hawawezi kufurahia baraka za wokovu. Na ndiyo sababu huna haja ya kuwa na wasiwasi, lakini kumuomba Mungu kwa shukrani. Na wale wanaowakabidhi wasiwasi wao, wanachohitaji kufanya baadaye ni kushikilia neno la Mungu na kuomba. Kama vile katika kitabu cha Wafilipi wa kwanza mstari wa 9 hadi 10, kwamba daima unauliza mpango wa Mungu na kufufua roho yako, mawazo na hata moyo wako. Na ikiwa unaimarishwa basi unaweza kuokoa uwanja wako na jinsi unavyowaona wazazi wako, na hata uwanja utakuwa tofauti. Na hiyo ni sawa kwa marafiki zako na kwa nchi zako. Na utakuwa mtu anayewasiliana na Mungu na utatambua kile ambacho Mungu amechanganyikiwa nacho.
Na kama katika kitabu cha Mwanzo 6 kwamba Mungu anajuta kwa kuwaumba wanadamu, kwa sababu mawazo na mipango yote ambayo watu walifanya ilikuwa dhidi ya Mungu, na walikuwa wakifuata Wanefili na kujazwa na pepo wabaya, na hawakupendezwa na Injili hata kidogo. Na ilikuwa enzi ambayo makanisa hayakuwa ya lazima, na wakati huo umri ulikuwa mgonjwa kabisa. Na hivi sasa kuna makanisa mengi, lakini shida za kiroho zinaongezeka. Kwa kawaida nchini Kenya kuna wanasiasa wengi ambao wanahudhuria kanisani, lakini ufisadi zaidi na shida zaidi zinatokea. Sawa, wengi ambao wanahudhuria kanisani, lakini ufisadi zaidi na hata shida zaidi zinatokea. Sawa hata huko Korea, Ulaya na hata Amerika. Hakuna kanisa linalozungumzia juu ya shida ya kiroho na suluhisho lake, lakini badala yake kuna wachungaji wowote ambao wanajisisitiza kuwa wao ni kama Elisha na wamejazwa kabisa na roho mbaya ambaye anasema kuwa uongo kwa kutumia jina la Yesu. Na kitu pekee unachohitaji kufanya ni kufanya mambo ambayo Mungu anatamani, na hatuhitaji kuwa wakubwa, na ikiwa hatuwasiliani na Mungu, kuwa mchungaji ni laana kabisa. Hata ukioa na kuingia katika kampuni nzuri, yote haya yatakuwa kama laana. Na kuna shida moja tu barani Afrika, na sio shida ya mikoa mingine, kwa sababu wamepoteza injili sahihi, sala sahihi na uinjilisti sahihi. Na hiyo ndiyo sababu Mungu anatafuta kanisa ambalo huandaa vitu hivi vitatu. Ni ua ambao unaweza kuponya shida za makabila na shida za kiroho, na inaweza kuinua mabaki kama kilele. Na ni kanisa ambalo linaweza kuweka mfumo kwa kutumia wikendi tatu, na ni kanisa ambalo linaweza kusaidia kuanzisha tafakari takatifu ambayo sisi sio wazuri. Na ikiwa utainjilisha tu bila hii, basi hakutakuwa na matunda, na tunapaswa kuiweka ili tuweze kuwa na siku 40 za mkusanyiko. Na katika wikendi hii hakuna mtu anayehudhuria mfumo wa maombi ya asubuhi na hata mapema. Na hata usiku hakuna mtu hata mmoja aliyehudhuria, ambayo inamaanisha kuwa unaishi tu kwa nguvu zako. Na kwanza uwe na wakati wa kuwa na mawasiliano na Mungu. Na wakati huo utapata kazi ya Roho Mtakatifu, na kuna baraka kubwa kwa watoto wa Mungu. Na ikiwa watakusanyika katika chumba cha juu cha alama, watateswa na watapelekwa magerezani. Wakati Yesu alikuwa amebeba msalaba, kila mtu na wanafunzi wote walikimbia. Na hata baada ya Yesu kufufuka, kulikuwa na watu ambao walimtilia shaka. Na baada ya Yesu kupaa, walipoteza tena agano na kukimbia. Na kulikuwa na ahadi ambayo Mungu aliwapa, na subiri mpaka upokee kujazwa kwa Roho Mtakatifu ambaye Baba ameweza kuahidi. Na ikiwa kweli unaamini kujazwa kwa Roho Mtakatifu, basi unaweza kushinda na hata hauhitaji kufuata pesa, mafanikio na hata nafasi. Na hata hivyo, ikiwa hauamini katika kujazwa kwa Roho Mtakatifu, basi utaanza kuwachukia wazazi wako, tena kujaribu kuwasikiliza marafiki zako na hata kujaribu kubadilisha maisha yako kwa kupata mwenzi mzuri.
Hata hivyo, ikiwa unaamini kweli kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe, basi hauhitaji maoni yako mwenyewe, na hapo ndipo unapoanza kuomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sio yule ninayempenda na ninamtaka. Mungu anitumie kama mwanafunzi wa uinjilisti na aniongoze mahali ambapo Mungu amepanga, na kujaribu kujazwa na mwili wangu, roho na hata moyo wangu na Roho Mtakatifu ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu, na sio mazingira yako ambayo hubadilika, lakini ni hatima yako inayobadilika. Na hilo ndilo jibu ambalo alama za chumba cha juu zilipokea, na watu hawa walijitimbikiza na kuomba kwa siku 40. Kwa kumalizia, katika Wakorintho wa pili mstari wa 6:2 inasema hivi, na ni wakati wako wa kupokea neema ili uweze kuokolewa. Na hata sasa hivi unahitaji kuomba. Ni wakati wa Kristo kuwa Bwana wangu, wakati ambapo Kristo anafanya kazi juu ya maisha yangu, na imeelezwa vizuri katika Biblia. Bartimaeus kipofu alikuwa na habari kwamba Yesu alikuwa akija kwake katika mji wake. Alikuwa na habari, hata hivyo, kwa sababu alikuwa kipofu, hawajui Yesu alikuwa wapi. Lakini hata hivyo, Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakitembea karibu naye, alipiga kelele na kusema, Mwana wa Daudi, nihurumie. Na wakati unapotoa ibada sasa, hili ndilo ungamo ambalo lazima utoe, na kwa kushikilia ukweli huu kwa kuamka asubuhi na kuomba, hata unapoabudu kesho ni sawa. Lazima uwe na ungamo hili kila siku. Yaliyopita yamepita, wakati ujao umekuja, na hivi sasa tunahitaji kukiri kwamba Mwana wa Daudi anihurumie. Na inaeleza jedwali hili la wakati katika historia ya kanisa. Na kanisa la kwanza linakuwa uzushi ukweli tu kwamba walisambaza injili hii na waliteswa na kanisa la Kiyahudi. Katika siku za 313 baada ya Kristo, Ukristo ulichaguliwa kama dini ya kitaifa huko Roma na ilikuwa vizuri kwao wasiteswe. Hata hivyo, injili hii ilikuwa ikififia na kanisa hili linakuwa kanisa Katoliki. Na wanasema jambo hilo ni sawa hata kama haushikilia injili tu. Na wakati huo Martin Luther alitoka na maandiko ya Warumi mstari wa kwanza 16 hadi 17, na ilikuwa ni ungamo ambalo Paulo alitoa wakati aliteswa, ambalo sioni aibu juu ya injili hii kwa sababu ni nguvu ya Mungu ambayo huleta wokovu kwa kila mtu anayeamini. Na ikiwa wewe ni Myahudi, mataifa au Wagiriki, hata ikiwa unaamini tu utaokolewa, na wenye haki wataondoka kwa imani. Na hata Martin Luther alitumia hii kwanza na kisha akafufua matengenezo ya kidini. Na imekuwa miaka 1600 tangu Martin Luther ainue matengenezo ya kidini. Na kanisa linaonekanaje siku hizi? Wanasema kwamba wanamjua Mungu vizuri, wanapenda pesa zaidi na hata wanapenda nafasi, na wanapenda mafanikio zaidi, na kwa sababu hiyo wachungaji na waumini wa kanisa hufanya ufisadi zaidi, na sababu wanakuja kwa kanisa ni kufanikiwa. Basi kanisa la RVC linapaswa kupokea nini? Na unahitaji kupata thamani na umuhimu wa injili tu, sala tu na hata uinjilisti tu.
Na mwishowe lazima uwe na ratiba yako ya wakati wa kibinafsi. Na katika kitabu cha Yohana 19 mstari wa 30, kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, alisema hivi, yote yamekamilika, na amemaliza shida zote za mwanadamu. Na akasema kwamba amemaliza kabisa tatizo la Mwanzo 3, na amemaliza kabisa tatizo la zamani, la sasa na hata tatizo la baadaye. Na ikiwa unamwamini huyu Yesu Kristo, unaweza kuokolewa. Na hata hivyo, mimi unaweza kuamini hii, bado nina shida nyingi. Bado nina shida nyingi za kiroho, na bado nina tabia nyingi mbaya, na kuna shida nyingi katika familia yangu na hata nchi yangu. Mungu anatuambia kuwa tuanze kutoka hapo na kupata nguvu ambayo Kristo anafufunua kama Kristo. Na inakuambia ujibu utume kwamba Kristo anakuwa Bwana wa maisha yako na hata Bwana wa familia yako. Na kutoka hapo urejeshe nuru ya kweli ya Kristo na kurejesha afya yako ambayo inarejesha msingi wako na kurejesha uinjilisti ya kweli ambayo inaokoa maisha yako. Na watu hawa wanachokihitaji ni kujibu katika kitabu cha Sheria 5. Na utambue neno lako la leo, sala ya leo na hata uinjilisti wa leo, na utaokoa uwanja wa kufa, na utaona vitu muhimu zaidi kwa nchi yako. Na kwa watu hawa tunawaita walinzi wa kiroho. Na Mungu ameahidi ameshikamana na mwanafunzi mwaminifu kwao. Na tunakuwa na wakati wa kilele kwa kushikilia hii. Na ninaomba ili uweze kusimama kama shahidi wa hili. Wacha tuombe. Mungu, tunakushukuru. Asante kwa kuturuhusu kujua fumbo la Kristo. Na huu uwe wakati wa kukutana na Kristo. Na huu uwe wakati ambao Kristo awe Bwana wangu. Na huu uwe wakati wa kurejesha mkusanyiko huu wa siku 40. Na huu uwe wakati wa kurejesha utume wa walinzi. Na huu uwe wakati wa kujiokoa mwenyewe, familia yangu na hata nchi. Katika